Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu, na leo hii tunatafakari Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Maajilio ya mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 13 mstari wa 33 hadi wa 37. Ni mwaliko kwetu sote wa kukesha, wa kuwa waangalifu, kwani hatujui siku wala saa atakapofika yule aliyetukabidhi sisi majukumu hapa duniani, atakayefika yule ambaye alikabidhi kila mmoja wetu mradi wa kufanya hapa duniani. Ndugu zangu katika Kristo, tunaposikia masuala ya kukesha, masuala ya kutokujua siku wala saa, mara nyingi tunafikiria kifo, tunafikiri kwamba ni wakati wa hukumu ya mwisho. Lakini hapa katika Injili ya Mtakatifu Marko haimaanishi hukumu ya mwisho, haimaanishi tutakapokufa. Inapaswa kuwa uangalifu na watu wa kukesha kipindi hiki ambacho tupo hapa duniani. Tupo katika kipindi cha Maajilio, tunasubiria ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sio kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hajaja bado. Yesu Kristo alishakuja. Tunatambua kwamba miaka 2000 iliyopita alishafika. Kipindi cha Maajilio ni kipindi cha kumbukumbu. Ni kipindi ambacho tunakumbuka ile kusubiri kujio Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasubiri, ni kipindi ambacho tunajiandaa kuadhimisha birthday, tunaadhimisha siku ya kuzaliwa ya Bwana wetu Yesu Kristo hapa ulimwenguni, siku ambayo aliuvaa ubinadamu wetu ili kutukomboa sisi. Kwa hiyo tunapojiandaa kwa ajili ya sikukuu hii kubwa ya birthday Bwana wetu Yesu Kristo au ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo au wa kuvaa mwili, Mungu kuvaa mwili na kuja kuishi kati yetu, tunaalikwa kujiandaa. Tunaalikwa kujiandaa, tunaalikwa kuwa watu wa kukesha, kwa watu waangalifu, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa nini ndio mambo ya hatujui siku wala saa na kuja hapa ngazi tunajua birthday ya Yesu ni tarehe 25 au Christmas itakuwa tarehe 25? Ni kwa sababu ujio tunaoongelea hapa ni ujio wa pili wa Yesu Kristo. Ujio ambao mbali na kwamba sasa tunaadhimisha kipindi cha Maajilio cha kusubiria kusherehekea ile siku, ile ujio wake wa kwanza kabisa hapa duniani, lakini pia tunatambua kwamba alishakuja mara ya kwanza, kwa tunajiandaa pia kwa ujio wake wa mara ya pili. Yesu hayuko nasi kimwili, Yesu yupo nasi kiroho, na kipindi anapokuja moyoni mwetu, anapokuja katika maisha yetu, hatujui siku wala saa. Anaweza akaja leo, anaweza akaja kesho, anaweza akawa yuko pale daima. Inategemea tumejiandaa vipi na tunakesha vipi na ni uangalifu kiasi gani ili yeye aendelee kuwepo katika makazi yetu, kwa sababu Yesu akae kwenye makazi ya hivi vitu, lazima yawe ni makazi karibishi, makazi ambayo yanaweza kumkumbatia na kuwa akajisikia nyumbani, nikiwa na maana kwamba moyo wetu inabidi uwe safi, moyo wetu inabidi uwe ni moyo ambayo unakumbatia yale maadili na maagizo yote ambaye aliwaachia mitume ili waweze kutufundisha, na sisi kupitia maarifa ya mitume, maaskofu, papa, mapadre na waumini walei ambao kwa mwanga wa Roho Mtakatifu wanaweza kutufunulia maandiko na matakwa ya Yesu Kristo. Tunapozidi kuwa tunadumu katika hayo matakwa ya Yesu Kristo, huko ndo kukesha, huko ndo kuwa waangalifu, kwa sababu hatujui siku wala saa. Yesu anakuja katika maisha yako kila siku. Yesu anakuja katika maisha yako kila wakati. Wewe ambao bila hata kutambua, unapaswa kuwa unakesha, unapaswa kuwa mwangalifu ili kumtambua anapokuja. Kwa sababu sio wote watakao kuja watakuwa ni Yesu. Wapo wengi watakuja kama manabii wa uongo. Hata Yesu mwenyewe alisema mwe waangalifu, wengi watakuja wakisema kwamba mimi ndiye, kumbe si. Kwa ndio maana unapaswa kuwa mwangalifu, ndio maana unapaswa kuwa mtu wa kudumu katika sala, ndio maana unapaswa kuwa mtu wa kusubiria kwa subira, lakini kwa uangalifu, ili kujua yupi ni yupi, kwa sababu usije ukachanganya, kwa sababu wako Yesu wengi wa uongo ambao wanatembelea maisha yetu wakituambia kwamba mimi ndio sababu, mimi naweza nikakupa chanzo cha furaha ya kweli, furaha ya kweli ni hii na sio Yesu Kristo. Unakuja kushtukia baadaye, lakini umeshapotea. Watu wengi wanaweza kukupa mapendekezo mengi ya kuweza kuondoka katika hali yako maskini, hali yako ya kuteseka, hali yako ya maumivu, ukafikiri kwamba ni Yesu Kristo, kumbe sio, akakupeleka kwenye mambo mengine ambayo baadaye ukaja kujutia. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu, tunapaswa kukesha, kwani hatujui siku wala saa anapokuja Mwokozi wetu. Kama nilivyosema, Tunajua alishakuja mara ya kwanza alipovaa mwili wetu miaka 2000 iliyopita karibu, lakini sasa hivi tunajua kwamba atakuja tena au anakuja katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kila siku, katika mazunguko yetu ya maisha tunakutana naye. Lakini inategemea tumejiandaa vipi, inategemea tunakesha vipi, tunategemea tuna uangalifu kiasi gani wa kumtambua wakati anakuja kwetu. Anasema kwamba mfano hapa ni mfano wa mtu ambaye alikuwa ni bosi fulani ambaye aliacha watumishi wake akawapangia kazi, bwana wewe fanya hiki, fanya hiki, fanya kile, no? Alafu baadaye akamwambia mlinzi wa mlango pia alinde nyumba ili mtu asipate kuingia labda kuiba na kadhalika, akaenda. Lakini atarudi wakati ambao hawatambui, mchana au jioni au usiku. Inategemea atakaporudi atawakuta je wakiwa katika ile hali ya kuendelea kutenda kazi, atawakuta wakiwa wanaendelea kiaminifu kwa majukumu waliokabidhiwa. Na huyu mlinda mlango atakuwa analinda vizuri mlango wake, mlango wa nyumba. Hebu tuangalie mfano kwa haraka haraka ndugu zangu katika Kristo. Bosi hapa ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anatutuma kufanya kazi katika shamba lake ambalo ni ulimwengu huu. Anamkabidhi kila mmoja wetu mradi wa kufanya na anaondoka zake. Hatujui atarudi lini. Lakini anamwambia mlinzi wa nyumba, nyumba ikiwa na maana nyumba ni jamii au jumuiya au kanisa. Hii ndio nyumba yenyewe ambayo sisi tumo, lakini kila mmoja wetu amepewa jukumu fulani fulani katika jamii na katika jumuiya na katika kanisa. Anapaswa kuwa mwaminifu na kutimiza ipasavyo jukumu alilopewa. Lakini pia kuna mlinzi wa mlango wa hii nyumba au wa jamii, mlinzi wa kanisa, mlinzi wa tuseme wa jumuiya. Huyu mlinzi wa mlangoni anapaswa kuwa pia mtu wa kukesha. Je, mlinzi huyu ni yupi? Mlinzi huyu ni yupi? Huyu mlinzi ndugu zangu ni dhamira yetu. Dhamira yetu inapaswa kuwa ni dhamira ambayo ni hai, dhamira ambayo inakesha, dhamira ambayo inakuwa angalifu, kwa sababu ni dhamira yetu inayotuambia huyu mtu ni mwema, kwa hiyo mruhusu aingie katika maisha yako. Huyu mtu ni mbaya, usimruhusu aingie katika maisha yako. Hili jambo sio jema, usilifanye. Ndio, hili jambo ni zuri, lipokee, likumbatie, lifanye na kadhalika na kadhalika. Dhamira yetu inapokuwa ina uwezo kukesha na kuwa angalifu, kutambua wote wanaokuja au mapendekezo yote yanayokuja, kujua lipi ni jema kulifanya na baya kuliacha. Wanaokuja kutambua yupi ni mwema na yupi ni mbaya, ili kuweza kuchanganua mambo yapi ya kufanya, kuchagua mambo ya kufanya yanayotuwezesha kuishi katika ile hali ya kusubiri, hali ya kukesha, hali ya kudumu katika matakwa tuliyokabidhiwa, hali ya kudumu katika hali ambayo Kristo anataka kila mmoja wetu adumu. Sasa dhamira ikifa, ikiwa na maana kwamba basi mlinzi akifa, watu wengi ambao tunasema kwamba dhamira zao zimekufa, hatambui tena lipi ni baya, lipi ni jema. Hatambui ni mtu yupi ni mwema, yupi ni mbaya. Hatambui yapi ya kufanya mazuri na yapi mabaya ya kuacha. Yote kwake ni sawa. Kwa ndo maana dhamira ni kitu muhimu sana katika maisha, na kila mmoja wetu ajitahidi kuilinda dhamira yake isife, sababu pindi itakapokufa hata dhambi hutaona ni dhambi, wala jambo jema hutaona kwamba ni jema, kwa sababu ile sauti dhamira, kwa sababu ni sauti ya ndani ambayo inatuambia yes, hapa ni sawa na no, hapa sio. Itakuwa ikisha kufa, basi itakuwa tupo katika hatari sana, kwa sababu lolote baya linaweza likatuingia na kutumaliza. Jambo lolote baya tunaweza kulipokea bila kujua kwamba litatuangamiza na kadhalika. Kwa ndugu zangu katika Kristo, tupo Jumapili ya kwanza ya Maajilio. Tumwombe Kristo awe nasi katika maandalizi yetu, atufundishe kukesha na zaidi aimarishe, amuimarishe mlinzi wetu, yani dhamira yetu, ili basi tuweze kutambua mema na mabaya, tukiepuka mabaya na kuyakumbatia yaliyo mema, ili tukiendelea pia kumtumikia yeye atakapokuja, atukute tunaendelea na utumishi katika shamba lake, tena kiaminifu, tena kwa faida. Mungu awabariki sana na watakia maajilio mema na pia wiki njema. Tumsifu Yesu Kristo.